Hey, team ni bigi, unacheki tumekaa mwase wengi na obviously unajua TZ inakuanga second home ya mine, yani kutoka back in the days early 2000, 2003, 4 hapo nimekuwa nikija TZ. Reception always inakuanga poa, tunakuanga na love sana, na that's why hata sisi ile tunajitayarisha tunatia bidii sana, yani unataka ukiona show, ukija pale kuona show, ukirudi yani una feel yani umeona show yani uende imekubamba.
Okay. Okay. Ni vibe gani uoga unakuwaga nayo ukiwa Tanzania katika show za Tanzania? Ni kitu ambacho
Vibe wanga fiti mazee, show za TZ sababu energy inakuanga juu. Mafans wanaimba songs wanazijua, yani vibe energy inakuanga juu sana yani kabisa kabisa kila saa, yeah.
Okay.
Top
Okay. Moja kati ya collab ambao umewahi kufanya Tanzania ni na wewe na Jux, lakini pia ulifanyaga na AY, Mo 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 kama sikosei.
kweli, yeah.
Na Jux ilikuwa ni In Case You Don't Know.
In case you don't know, yeah.
Una collab chache sana na wasanii wa Tanzania.
Nataka sana kuongeza, nataka sana kuongeza juu pia si unajua from Kenyan side tunakuanga fan wa music ya TZ sana. You know that's very clear. So ni pole pole tu yani, nimesikia akisema utaratibu.
Taratibu.
So tunafuata tu utaratibu, unajua huwezi jua vile Mungu amepanga, but huwa nataka sana tuongeze, yani tuimbe pamoja.
Nini kinakwamisha?
Sana sana ni scheduling ama time. Unaweza kuwa unatafuta kufanya song na a particular artist, msanii fulani, alafu unapata pengine akikutafuta akupati, ama ukimtafuta umpati, maybe watu unajua wana matour nini. Vitu vimekuwa vingi especially sasa hivi ile industry ya East Africa inaendelea kugrow, unaona watu wanapata wako busy sana, lakini other than that energy iko sawa kabisa.
Okay. La mwisho kuhusiana na siku ya kesho, ni siku tofauti sana.
Yeah.
Utakuwa na Alikiba pale, utakuwa na Jose, stage moja kushare wa Kongo.
Ndio.
Kwa hivyo ni siku ya namna gani siku ya kesho itakuwa kwako wewe mwenyewe?
Unajua yani hata kabla tutoke Kenya yani nilikuwa nafikiria hata siamini yani Mungu ni mkubwa kupata chance kaa hiyo kwa stage kaa hiyo na wasanii kama hao, watu wanaheshima, wameheshimika. Dr. Jose Chameleone, unajua mi ni shabiki wake kutoka kitambo, hiyo early 2000s nakwambia. Alafu pia Kiba pia yeye tulianza na yeye kitambo, pia mi ni fan wake sana, so it's a big honor to perform alongside and share the stage with those big names.
Okay.